akiwa anatumikia kama mpiga picha lakini pia mwandishi wa habari. Kwa heshima kabisa jeshi la polisi
Mwili huu ambao
kumpoteza mpendo wao
unashushwa na kupelekwa kuzika ni mwili wa Johari Shani ambaye yeye alikuwa ni mwandishi habari, lakini alikuwa pia kazi wa jeshi la polisi nchini Tanzania.
Johari Shani. Pamoja na wao waandishi wa habari tunao huzuni mkubwa kabisa wa kumpoteza Bi Johari.
Na Johari Shani, heshima za kijeshi zinatumika hapa kwa ajili ya kuweza kupeleka mwili wake, lakini
Ni katika taratibu za jeshi la polisi, akiwa tayari amewahi kutumika katika jeshi hilo, ndio maana unaona heshima yake pia inafanywa na jeshi la polisi.
ni taratibu za jeshi la polisi, na alikuwa nguo zake ni VP 1158. Hiyo ndio ilikuwa namba yake ya kijeshi ambayo
Huyo ni Johari. Daima tutaendelea kuwakumbuka wapendwa wetu hawa.
Hapa kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hii na zoezi la uombolezaji dua maalum na salamu za rambirambi linakwenda vizuri kutoka katika viwanja hivi vya Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania. Na mwili
Halmashauri ya jiji la Mwanza. Ama hakika Anthony Chua tutakukumbuka pia.
Asante kwa familia za wapendwa wetu. Asante kwa kila mmoja anayeendelea kuwa pamoja nasi. Huo ni mwili wa mpendwa wetu tuliyempenda sana Abel Ngapemba, unapelekwa katika eneo la
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niishie hapa kwa itifaki, niseme kwamba itifaki imezingatiwa mintarafu ya muda tulionao. Hali kadhalika naomba salamu zilizotolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza Ngusa Samike, basi na mimi sauti yangu isikike hapo kwamba na mimi pia shukrani hizo nimezitoa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba ni washukuru wachache maalum kabisa, na wa kwanza kabisa ni mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana. Nilipata bahati ya kukufahamu ukiwa Geita kule, wakati nakuja kuhangaika na waandishi wa Geita, tulisaidiana sana na sasa tumekutana hapa. Asante sana. Tuna la kukulipa, lakini atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu. Wa pili ni polisi. Mheshimiwa RPC wa mkoa wa Mwanza, naomba nikupe salamu zangu za shukrani, hongera na pongezi kubwa sana kwa askari wako wote pamoja na askari wa kule Simiyu kwa kazi kubwa sana ambayo mmefanya. Nimeangalia kwa macho yangu kule kwenye tukio, nimeangalia hapa jinsi ambavyo maiti zilivyokuwa zinapokelewa, jinsi askari walivyokuwa na moyo, uchungu na hamasa ile ya kusikitika. Asante sana RPC, wape salamu zangu mmoja baada ya mmoja. Sina namna ya kuwapa wote, lakini kupitia kwako nimewapa. Mheshimiwa Waziri amesema hapa Soko kwamba ulianza wewe kuwa waziri na tulianza mazungumzo na wewe juu ya haki na usalama wa waandishi wa habari. Hivi nazungumza na wewe wenzetu wamelala pale, na Mwenyezi Mungu ananisikia na wewe unanisikia na wote wanisikia. Baadhi ya wale waliolala pale hawajalipwa leo mwaka wa pili mshahara, hawajalipwa. Na sio tu hawa hawajalipwa, na wale wengine wote wako pale wamekaa wanafanya kazi na wao sana sana, ambaye kalipwa anaweza kuwa amelipwa miezi 8 iliyopita. Hatulipwi kwa sababu hawa waajiri wetu hawana moyo wa kutulipa. Kisingizio chao ni kwamba hatuna pesa, biashara imeharibika, lakini tunakutana nao baa, tunakutana nao hoteli, tunakutana nao kila mahali. Sasa hela za baa na hotelini wanapata wapi? Hela za kuwapa waandishi wanakosa.
Haya yote yanafanyika kwa sababu uwanja wa kufanyia kazi sio mzuri, na naposema uwanja maana yake ni sheria tulizo nazo. Hawa waandishi leo wamefariki, na mkuu wa mkoa na serikali ya mkoa imefanya huruma kweli kweli kutusaidia. Sasa Mheshimiwa Waziri, huruma yao itaishia pale magari yanapoanza kuondoka kwenda kuwazika. Baada ya hapo sasa, masalamu, kila mmoja na lwake, familia zao wale watafanyaje, wataishi? Kwa hiyo hapa tunapata kitu kwamba tunapochukua waandishi kusafiri nao, tutafute namna njia fulani ya kuhakikisha usalama wao, na hii ipo kwako Mheshimiwa Waziri. Sasa bahati nzuri umerudi na Mwenyezi Mungu labda akakuleta umalizie ile kazi, na sisi tunajitayarisha na wenzangu kule Dar es Salaam kuja kwako tuzungumze namna ya kutengeneza sheria nzuri itakayowasaidia waandishi wa habari wa Tanzania. Hawa wote wamejipanga hapa, wameshika makamera, wote wamejipanga hapa na sura nzuri, wamependeza, lakini wana shida kweli kweli. Hao wana shida ya pesa, ni hatari. Kuna mmoja nimemuona hapo, alikuwa nyuma yangu, alikuwa nyuma hapo, nilikuwa namsemesha. Amefiwa mama, amefiwa bibi, amefiwa kila kitu, hana hata shilingi, hana chochote. Basi niseme nini la mwisho? Naomba wale waajiri wote ambao wamewaajiri hawa marehemu, basi kabla maiti hajazikwa, kabla ya hao hawajazikwa, ya Allah, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, jalia vichwa vyao, akili zao zifunguke, wawalipe.